Tell me why you had to fade away from me.
Ukisuka nywele zako usiziache hivyo, unatakiwa kuzipa nywele zako unyevu hata kama zimesukwa kwenye style yoyote ambayo uko nayo. Leo mimi hapa nywele zangu zina kama siku mbili tatu sijazifanyia chochote. So nikaamua okay, natakiwa nizipe unyevu kwa kutumia hii hapa leave in conditioner ya Urembo na Asili. Hii conditioner ni nzuri sana, inasaidia nywele kuwa na unyevu wa kutosha, hivyo kuzuia kukatika kwa nywele. Pia ina harufu nzuri na inafanya nywele iweze kukua vizuri. Ina viambata ambavyo ni muhimu sana, ambavyo vinasaidia sana kuifanya nywele iwe imara, nywele yenye afya, nywele iwe nyeusi kama hivyo ya kwangu unavyoona. Hii conditioner unatakiwa uipake kwenye nywele pekee kusudi iweze kuzipa nywele zako unyevu, usipake kwenye ngozi. Hapa tunalenga nywele zetu. So nitai-apply hii hapa leave-in conditioner na imebakia kidogo, hiyo naenda kuimalizia. Nitai-apply nyuma pia.
'Cause I don't wanna sleep at night.
Zingatia ncha. Ncha ndo sehemu muhimu sana ya kuzingatia mpenzi. Usiache kupaka kwenye ncha. Hakikisha kila sehemu ya nywele yako imeweza kupata conditioner hii. Hakikisha kila nywele yako imeweza kupata unyevu. Hasa zingatia kwenye ncha. Kwenye ncha ndo sehemu kongwe ambayo imekaa muda mrefu. Kwa hiyo unatakiwa kuitunza vizuri kama mtoto mchanga. Baada ya hapo nitakwenda kuapply mafuta haya ya kukuza nywele, mafuta ya Urembo na Asili. Yamechanganywa mafuta mbalimbali ambayo ni mazuri na muhimu sana katika ukuaji wa nywele zako. Kuna mafuta ya avocado humo, kuna mafuta ya neem oil, kuna mafuta mengi, kuna castor oil, kuna extra virgin au olive oil, kuna mimea ambayo tumechanganya ambayo inasaidia sana katika ukuaji wa nywele zako. Jamani, hivi vitu usichukulie poa. Mafuta ni mazuri sana. Mimi umeona huku mbele nywele zangu zimekatika sana nikikatika kipindi cha kunyonyesha. So this time around niko na, kwa sababu naelekea kuachisha kunyonyesha, so ninapambana zaidi kuweza kuzirejesha nywele zangu za mbele na nitazingatia kupaka mafuta haya kwenye ngozi ya kichwa. Uliona mwanzo tulipaka leave-in conditioner kwenye nywele, but this time tunaipa ngozi yetu unyevu. Ngozi ikiwa kavu pia inasababisha mba, ndo ile mtu unajikuna, unajikwangua mpaka unachubuka, ambavyo sio jambo zuri kabisa. Kwa sababu ukishachubua ngozi ya kichwa unaharibu mazingira mazuri kwa ajili ya nywele zako kuota. Kwa hiyo utapaka vizuri kabisa mafuta na kisha umassage. Jamani, kumassage ngozi ya kichwa kunasaidia kuongeza mzunguko wa damu kwenye ngozi ya kichwa, na mzunguko wa damu umebeba nutrients mbalimbali ambazo ni za muhimu sana katika kukuza nywele zetu. Kwa hiyo sehemu ya kichwa ni sehemu ambako damu haifiki kwa wingi, haifiki kwa wingi. Kwa hiyo ukimassage unaongeza kasi ya mzunguko wa damu na hivyo kuleta nutrients muhimu kwa ajili ya ukuaji wa nywele zako mpenzi.
No, I don't want a reason why I should probably let go of you. 'Cause I don't